Nayo taarifa kuhusiana na meneja na nahodha wa zamani wa kikosi cha Yanga Nadir Haroub maarufu kama Cannavaro, jamaa amerejea ndani ya kikosi cha Yanga. Najua utakuwa tayari umesha subscribe, ila kama bado hujajiunga na sisi basi subscribe, kwa sababu baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, tunasonga mbele kama kawaida na taarifa zote zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Meneja na nahodha wa zamani wa kikosi cha Yanga Nadir Haroub Cannavaro ambaye amerejea kwenye kikosi chake hicho kuendelea na majukumu kama kawaida, licha ya kuwa kulitokea na hali ya sintofahamu kati yake na kiongozi wa benchi la ufundi la timu hiyo, namzungumzia kocha mkuu Mkongomani Mwinyi Zahera. Cannavaro ambaye amewasili katika mazoezi ya timu hiyo ambayo yamefanyika kwenye uwanja wa chuo cha polisi Kurasini na kuendelea na majukumu yake kama meneja wa klabu hiyo. Lakini pia kwa mujibu wa mtoa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo na rafiki wa karibu wa Cannavaro ni kuwa alifika mazoezini hapo kwa ajili ya kuweza kuendelea na majukumu yake licha ya kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera kudai kuwa alimtimua meneja huyo ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa moja kati ya sababu ambayo imetajwa ya Cannavaro kudaiwa kuwa chanzo cha kutimuliwa katika kikosi cha Yanga, alikutana na mwekezaji na bilionea wa klabu ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji Mo, lakini baada ya uchunguzi wa uhakika imebainika kuwa wawili hao hawakuweza kukutana, kwa maana kwamba hawakuonana. Zahera ambaye amemtuhumu meneja huyo kwenda ofisini kwa Mo Dewji kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye, huku akitambua wazi timu hizo zina upinzani wa jadi na kuna ushindani mkali wa ubingwa wa ligi kuu bara kwa msimu huu. Lakini pia imebainika kuwa Mo hayupo nchini kwa muda wa wiki mbili sasa, yupo nje kwa shughuli zake binafsi. Zahera amepotoshwa na watu wake wa karibu wenye lengo la kumchafua Cannavaro na Mo Dewji. Kiukweli sio sawa na hizo taarifa alizozipata kocha sio za ukweli. Na nukuu, anasema kwamba kingine, ofisi ya Mo ipo gorofani na haina mlango wa nyuma. Sasa tunashangaa mlango upi wa nyuma ambao aliutumia Cannavaro kuingia ndani kama ambavyo kocha huyo alieleza. Anasema hawa watu ambao wamempelekea taarifa wanatakiwa kuwa makini, kwani kama akiendelea hivi basi ujue Zahera atajiweka pabaya. Viongozi wa Yanga wanatakiwa kumtahadharisha kocha wao ili kuweza kuendelea kutengeneza CV ama kuendelea kuwa na heshima ndani ya klabu hiyo. Lakini pia baada ya maelezo hayo kuweza kurejea kwa Cannavaro, imeelezwa kuwa aliwasili mazoezini kwa usafiri wa gari la mtu wake wa karibu na kuendelea na shughuli zake za umeneja kama kawaida. Cannavaro amezungumzia ishu ya yeye kuondoka, amesema hivi: mimi bado ni meneja wa Yanga niliyechaguliwa na viongozi, hivyo sitetereki kwa lolote. Nitaendelea kufanya kazi yangu ya umeneja kama kawaida, kwani nafasi hii ya uongozi hajanipa yeye Zahera. Hiyo ni koti ama quotation ambayo amezungumza Cannavaro baada ya kuulizwa kuhusiana na yeye kutimuliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Cannavaro amerejea na ni taarifa njema, lakini pia taarifa ambazo zilikuwepo zilikuwa zikisambaa kuhusiana na Cannavaro kwamba alikutana na bilionea maarufu wa hapa nchini, lakini pia mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo Dewji, na kusema kwamba taarifa hizo hazina ukweli wowote na ni taarifa ambazo ni za kupotosha, lakini pia za kumchafua Cannavaro pamoja na Mo Dewji. Siku chache zilizopita pia ofisa habari wa kikosi cha Simba Haji Sunday Manara aliwahi kuizungumzia pia taarifa hiyo kuhusiana na tuhuma ambazo Cannavaro ametuhumiwa kwamba Mo Dewji ndo amesababisha kuweza kutumuliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo leo amethibitisha na amesema kwamba yeye bado ataendelea kuwa moja kati ya sehemu ya kikosi cha Yanga kwa sababu alichaguliwa na viongozi na hakuchaguliwa na kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Mkongo Mwinyi Zahera. Kumekuwa na taarifa za kuto kueleweka ndani ya kikosi hicho. Kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo kila mtu anakuwa anazungumza, ila ni taarifa ni rasmi kabisa ambazo tumekusogezea kupitia Dream Online TV. Jiunge na sisi na uache maoni yako, ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kufahamu kama taarifa hizi basi zimeweza kukufikia, na sisi tutafanyia kazi kila ambacho utatuandikia. Una maoni yapi kuhusiana na Cannavaro kurejea ndani ya kikosi cha Yanga kwa mara nyingine tena? Jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na Kila wakati kwa kusubscribe, na asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena.